Kwani nyinyi hamtaki kupata msamaha wa Allah? Msamehe mwenzako, futa, sahau, usiliweke kosa la mwingine. Vijana wawili walitumwa na baba yao kwenda kwenye kijiji fulani kuchukua mzigo. Walipokuwa njiani, mmoja mkubwa, mwingine chini, mdogo wake. Kama watoto, mazungumzo yalipochacha, huyu mdogo akamkasirisha yule mkubwa, kata ubao, piga kofi la nguvu, akalia yule. Alafu akenda, wako jangwani, michanga, akaandika kwenye mchanga, dharabani akhil kabir, ndugu yangu mkubwa amenipiga. Safari ikafika, kuna mto lazima wavuke. Yule ndugu mdogo hawezi kuvuka, yule mkubwa akamvukisha. Walipofika upande wa pili, yule alikwenda kuandika kwenye jabali, ankadhani akhil kabiri, ndugu yangu mkubwa ameninusuru akaniokoa na kifo cha maji. Waliporudi habari hii walipoizungumza, yule baba akamuuliza, mbona alipokupiga uliandika mchangani? Alisema, najua utakuja upepo ufute hili la mabaya niliyofanyia, lakini nimeandika kwenye jiwe, najua litabaki kila siku, nitakumbuka wema ndugu yangu alionifanyia. Allahu Akbar. Hii ikiwa ni akili ya mtoto mdogo, wewe mtu mzima baba unasema yule mimi yeye. Una akili gani wewe? Samehe wenzako ili Allah akusamehe.